Ajabu. Taa ya Ajabu ni simulizi tamu inayokujieni usiku baada ya usiku. Simulizi hii hakika inahuzunisha sana na pia inakuelimisha, na hapo baadaye utafurahi na kucheka sana, kuongeza siku zako za kuishi. Salamu zangu zikufikieni nyote ambao tuko pamoja muda huu tukisikiliza simulizi yetu ili kutafuta usingizi wetu. Hadithi hii inayokujieni kila siku saa 3 usiku inakujieni kutoka kwake msomaji wako Omary Yusuph. Simulizi hii imeandikwa na mtunzi wako Alex Wamilazo King, mfalme wa watunzi. Hivyo basi, msikilizaji wangu, tulikuwa tunakuomba msikilizaji wangu, kila ikitimia saa 3 kamili usiku ujiunge nasi kupitia chaneli yetu ya YouTube Omary Yusuph Pictures, ili uwe pamoja nasi katika miendelezo ya hadithi hii ya Taa ya Ajabu. Ikifika saa 3 kamili unaingia katika chaneli yetu ya Omary Yusuph Pictures, na hapo utakuta mwendelezo. Unaubonyeza mwendelezo huo, kisha utajiunga nasi sote kwa pamoja tukiwa live tunachati, tukifahamiana hapo kwa hapo. Na baada ya hapo dakika zetu 20 zikiisha, basi unaweza kurudi tena katika chaneli yetu na ukaangalia dakika 20 tena kwa mara nyingine kwa wakati wako. Asante sana ndugu msikilizaji wangu. Kabla hatujaendelea na simulizi hii sehemu ya 9, kwanza ni muhtasari pale tulikoishia katika sehemu yetu ya 8.
Mama yangu, naomba japo chakula kidogo tu mama yangu. Nasikia njaa mama yangu. Nione huruma. Njaa inaniuma mama yangu.
Achiwalila aliongea kwa sauti ya kinyonge sana. Ndipo mama yake wa kambo aliamua kumjibu.
Una njaa eti mwanangu? Haya, njoo huku sebuleni.
Ee Mungu, asante mamangu, asante. Asante, nakuja mamangu.
Achiwalila baada ya kusikia jibu hilo kutoka kwa mama yake wa kambo, alifuta machozi yake haraka haraka. Alifurahi na akapata moyo kuwa anakwenda kupata chakula. Lakini alivyofikiria Ilikuwa ndivyo sivyo. Walivyofika sebuleni, mama yake wa kambo alifungua mlango na kumsukumia nje.
We mshenzi wewe, ninavyokuchukia wewe, hebu njoo huku mshenzi. Hebu nenda huko kaburini ukampigie kelele mama yako. Usimpigie kelele mimi. Kamwombe chakula mama yako huko kaburini. Si tumelala unatupigia kelele. Toka hapa.
Alimaliza maneno yake mama huyo kwa kuubamiza mlango na kukomelea. Hapo ndiko tulikoishia katika sehemu yetu ya 8, na sasa tunaendelea katika sehemu yetu ya 9. Usiku huo Achiwalila alilia sana huku akimuomba mama yake amfungulie mlango. Wakati huo mbwa na paka walikuwa wakigombana, hivyo basi Achiwalila aliogopa sana. Na ndipo yatima Achiwalila alipoamua kupiga moyo konde, kisha akatoka taratibu na kuelekea nyuma ya nyumba yao ambako ndiko lilikokuwa kaburi la mama yake. Alikwenda mpaka kaburini hapo, kisha akapanda juu ya kaburi katikati na kusema huku akichuchumaa taratibu juu ya kaburi la mama yake.
Mama yangu, kwa nini umeniacha mama yangu?
Alilia kilio hicho yatima huyo. Baada ya hapo alinyanyuka na kushuka juu ya kaburi la mama yake kando kando, akakaa chini na kuweka ubavu wake huku kwikwi na kilio zikifuatana kwa pamoja. Yatima Achiwalila alisinzia usingizi mzito sana.
Usingizi huo haukudumu kwa muda, ukawa umetoweka baada ya mvua kunyesha. Baada ya matonyi kumdondokea Achiwalila akiwa katika usingizi wake, Achiwalila alishindwa kuvumilia akanyanyuka. Ndipo alipotoka alipokuwa amelala na kuelekea kando kando ya nyumba yao ili ajihifadhi kuepukana na radi ambazo zilikuwa zikipiga.
Ee Mungu, naomba unisaidie Mungu kutokana na hizi radi. Naogopa sana, naogopa sana.
Achiwalila alijikunyata kama kifaranga cha kuku kilichonyeshewa na mvua. Hakika alihisi baridi sana, kwani mvua hiyo iliambatana na upepo mkali uliojumuika na baridi kali sana. Alitamani aingie ndani, lakini alimuogopa mama yake wa kambo. Na hapo hapo, hata kama angeweza kuingia kwa wizi, mlango ulikuwa umetiwa komeo kwa ndani. Alifikiria iwapo je akimgongea mlango mama yake wa kambo, mama yake wa kambo huyo atamfungulia. Achiwalila ilibidi avumilie hali ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwake. Baada ya mvua kali kunyesha na ngurumo nyingi za radi, Achiwalila alichuchumaa chini. Alizidi kujibanza ukutani kwa woga, kwa maana mvua hiyo iliambatana na ngurumo kubwa sana, ngurumo ambazo ziliambatana na miale ya radi. Kiukweli yatima huyo alifadhaika sana moyoni mwake. Alizidi kujiuliza maswali mengi sana.
Nilikosea nini mimi mpaka mama huyu ananifanyia mimi hivi?
Alijiuliza maswali mengi kigori huyo, huku machozi yakimdondoka na macho yake yakiwa yametazama kaburi la mama yake. Uvumilivu ulimshinda Achiwalila. Alifungua kinywa chake akalia huku akisema,
Mama, mama, njoo uniokoe mwanao. Kwa nini umenitosa mamangu? Nateseka mimi na dunia. Dunia kwangu mama imekuwa chumba cha mateso mamangu. Njoo mama. Njoo. Ee Mungu, nichukue basi na mimi niende huko aliko mamangu.
Sana kukuacha mama, naona sasa kiza kimetanda mama. Uko wapi mama? Nakuhitaji mama, naona sasa mwanao dunia yanitenga mama.
Achiwalila alilia huku akijiimbia akiwa amesimama pembezoni hapo mwa nyumba yao, lakini bila kujali mvua iliyokuwa ikinyesha. Yatima huyo alitoka katika nyumba hiyo na kuelekea kule lilikokuwepo kaburi la mama yake. Achiwalila alivyofika kunako kaburi la mama yake, alipanda juu ya kaburi hilo kisha akaweka ubavu wake. Kaburi hilo lilionekana kidogo tuta kubwa kiasi chake. Achiwalila alilala huku akiendelea kulia taratibu mpaka usingizi ukampitia. Wakati huo ndani mama yake wa kambo alikuwa yupo katika dimbwi la usingizi mzito sana. Mama huyo asisikie kilio cha mtoto wa mwanamke mwenzie ambaye alikuwa nje akilia huo usiku wa manane. Ila wakati mama yake huyo wa kambo Achiwalila alipokuwa katika usingizi wake huo mzito, aliota ndoto. Ndoto hiyo mama huyo aliota akiwa shambani analima. Ghafla alisikia sauti ya mwanamke ikimwita. Sauti hiyo alishindwa kuitambua ni sauti ya nani, hadi pale alipogeuka nyuma yake na kukutana uso na uso na mwanamke asiyekuwa amewahi kumuona hata siku moja. Mama Mihayo alistuka sana. Mama Mihayo alitupa jembe lake chini huku akijiuliza, mwanamke huyo ametokea wapi? Au kalijuaje jina la mwanangu Mihayo? Lakini mama huyo alijifanya kavunga, ambapo aliamua kumuuliza mwanamke huyo,
We ni nani? Na pia umeniona wapi? Mbona mimi sikujui wewe? Wewe umenijuaje mimi?
Mama Mihayo alimhoji mwanamke huyo ambaye alimtokea hapo shambani. Mwanamke huyo alikuwa amevaa nguo nyeupe kuanzia juu mpaka chini. Alimtazama Mama Mihayo kisha akasema,
Mama Mihayo, hunijui mimi? Mbona mimi nakujua? Kumbuka vizuri. Kumbuka tu, utanikumbuka tu.
Ndugu msikilizaji wangu, mambo sasa yamepamba moto. Nafikiri huu ndio mwisho wa simulizi yetu sehemu hii ya 9. Tukutane tena katika kipindi kijacho sehemu ya 10. Asanteni sana. Bye bye.